Mwenyekiti wa idara ya magonjwa yanayoambukizwa Wycliffe Omondi alisema tatizo hilo limeathiri sana jamii kutoka pande zote mbili, ambako alisema njia ya haraka ya kukabiliana na tatizo hilo ni kutumia madawa ambayo yametolewa na serikali, na akahimiza jamii kuhakikisha wanapata huduma hizo.
The fastest way of reducing the prevalence is through taking this medication. And that is why the government is going out of its way to ensure that we provide this preventive medication to the community members. So my call is to the community members to participate and take this medication that are being provided free of charge.
Meneja wa mipango ya afya anayehusika na magonjwa ya aina hiyo upande wa Tanzania, George Kambona, alizishukuru serikali kwa kusaidia kukabiliana na tatizo hilo na kuongeza kuwa changamoto jamii zinazopitia ni za aina moja, lakini anaamini watashirikiana kukomesha kukabiliana na magonjwa hayo.
Chukua nafasi hii kuwashukuru wana serikali ya Kenya, lakini changamoto tunayoiona hapa ni kwamba jamii iliyoko eneo hili ni aina moja, na tunaamini kuna maingiliano ya mbinu za maisha, lakini mbinu pia za kudhibiti magonjwa, na tusingependa ugonjwa uondoke upande mmoja wa nchi moja ukabaki kwenye nchi nyingine.
Cynthia Chalo, Undugu TV.